Kwingineko, wenyeji wa Tana River wanalalamikia hali duni ya barabara kwa zaidi ya miaka 50. Kwenye mahojiano na wanaharakati kutoka Hola, kandarasi hufanywa si kwa ubora wa kazi bali kujuana sababu ilifanya barabara kubakia hali duni. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Bura, kaunti ya Tana River.
Mtazamaji, hapa nilipo ni katika barabara kuu ya Hola Garseni inayotoka katika mji wa Garissa, na kama unavyoona nyuma yangu ni baadhi tu za mara nyingi zinatumika na wananchi wengi, hasa wale ambao wanatoka sehemu za pwani wakielekea maeneo ya kaskazini mashariki. Nyuma yangu mtazamaji, unaona kwamba mchanga imerundikwa kwenye barabara kwa zaidi ya miaka 2 sasa. Japo tumeweza kuzungumza na wahusika tofauti kama vile mbunge wa sehemu hii ya Bura anayejulikana kama Ali Wario. Tumeweza kuzungumza pia na gavana wa sehemu hii, tumeweza kuhusisha mahojiano hayo na pia Kenha ambao ni wahusika wakuu wa kutengeneza barabara ama ujenzi wa barabara humu nchini. Mtazamaji, licha ya juhudi hizi zote tumegundua kwamba zaidi ya miaka 50 barabara inayounganisha kutoka Garissa hadi kuelekea maeneo ya pwani hayajaweza kupata ile attention ama kwa kimombo wanasema kwamba attention ya serikali ama kuweza kuangaliwa hali ya barabara kama hii. Hakika ni kwamba wananchi ambao tumezungumza nao katika maeneo ya Hola, Bura, Garseni wameelezea kusikitishwa kwao na serikali ambao mara nyingi wanaopa kura kila msimu wa kampeni unapofika. Mara nyingi wanasema kwamba wanasiasa hasa wale ambao wanawania wadhifa kama vile urais, ubunge, ugavana, mara nyingi wanajipigia debe kwamba wataweza kuhakikisha kwamba kitu cha kwanza muhimu wataweza kutengeneza ni barabara hii.
Watu contractors wanaleta, wanabadilishwa kama nguo. Kila mara inaletwa hii, inaletwa hii. Wanakuja wanafanya kaburi ndani ya barabara, alafu wanawacha wanaondoka. Kwa hivyo tumeshindwa kuelewa kwamba kwa jumla serikali hawatambui Bura constituency, ama imeingia na dirisha hiyo constituency haikubuniwa kwa njia ile haki, ama imeingishwa na dirisha, tumeshindwa kuelewa.
Si hata tukitembelea hii barabara tunatembelea tu juu hakuna otherwise, lakini ingekuwa otherwise hatungepitia hii barabara. Na promise ya wanasiasa wametuambia itatengenezwa, itatengenezwa, hadi saa hizi bado tunashangaa ni nini mbaya.
Huyu tayari ni mgonjwa na amepata ajali ya bodaboda, amekosa usaidizi kutoka hapa Bura. So hivi hata namkimbiza Garissa, na nyinyi wenyewe mnaweza shuhudia hali vile alivyo na hali vile ilivyo barabara. Mimi nang'ang'ana na kadri ya uwezo wangu nimfikishe apate usaidizi, lakini barabara ndio hiyo mnaiona. Hata Amepata accident, ameanguka na pikipiki leo leo.
Amepata accident.
Sisi ni wapitaji wa hapa, tumelelewa hapa, tumezaliwa hapa tangu utotoni mpaka sasa hii. Barabara yenye tunaopita ni hii hii, nyinyi wenyewe mnaona, mnashuhudia. Sisi inatuuma, lakini hatuna uwezo ya kufikisha hii ujumbe huku juu. Kama nyinyi mtaweza kufikisha hii ujumbe juu, mtakuwa mmetusaidia. Maana sisi tunasikia uchungu sana kuhusiana na hii barabara. Unaweza pata mama mzee mgonjwa, hali yake ni mbaya, anatoka Bura anapelekwa hospitali, anaambiwa referral to Garissa. Mama hata hajafika, imagine bilbil anaweza kufia mama. Wengi sana wamekufia bro bana. Hii barabara tunasikia uchungu. Hii kama mnaweza kutusaidia nyinyi wanahabari, fikisheni hii ujumbe, hii barabara tutengenezewe bana.
Barabara nyinginezo ambazo zipo kwenye darubini ya wananchi ni barabara zilizoko maeneo ya mashinani. Ripoti tuliyopokea ni kwamba hasa maeneo ya Galole, mama mmoja aliweza kuaga dunia baada ya jaribio la kukimbizwa katika hospitali kugonga mwamba kwa sababu ya ubovu wa barabara na hata mara nyingine ukosefu wa ile huduma ya barabara na au ukosefu wa ile huduma ya kukimbizwa hospitali kwa wakati ufaao. Japo tarehe hiyo ama taarifa hiyo iliweza kutokea miaka za hapo awali, lakini hata hivyo kufikia sasa tatizo hilo bado lipo, na si eneo la Galole pekee tunaangalia katika hali hii. Eneo pia la Garseni pia zimeweza kuripotiwa ama imeweza kuripotiwa barabara kama hizi zimekuwa na tatizo. Kwa mara si moja kandarasi zimeweza kufutiliwa mbali na wale ambao wanajulikana kama Kenya Rural Roads ambao ni stakabadhi muhimu na ni stakabadhi ambao tumeweza kupokea na ni stakabadhi ya ukweli, kwa sababu ukiangalia mtazamaji hapa inasema kwamba imeweza kufutiliwa mbali barabara nyingi katika sehemu hii kwa sababu ya ile kutiliwa shaka makampuni kama au hata kuweza kuangalia iwapo wana ile uwezo wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza zile barabara za standard.
Kuzungumzia barabara za Galole constituency katika Tana River County, hizi za kwenda kando kando ni za kusikitisha sana, na tunasikianga tu hata si kwa magazeti, kwa hewa kwamba KeRRA wametoa kazi ya kufanya barabara mahali fulani mpaka mahali fulani. Tunasikia tu kazi imefanywa, huoni chochote na contractor ameenda. Unasikia kazi ya kwanza imepeanwa, imefanywa na KeRRA, ya pili ni mahali fulani, yani barabara moja itafanywa hapo na KeRRA, barabara hiyo hiyo itakuja itafanywa tena na county government, barabara hiyo tena itakuja kufanywa sijui na nani, contractors tofauti. Barabara moja inaweza kula karibu milioni 50 na ni kilomita 50 tu kuweka tu maram.
Wakati tumefanya uchunguzi na utafiti, tumepata ya kwamba MP, wale watu ambao walikuwa wanashinda zile kandarasi si watu ambao anaweza kuwaita friendly, si watu ambao ni marafiki wa karibu. Kwa hivyo aliweza kupush KeRRA, akaenda Nairobi, akatumia zile uwezo wake kama MP, akasema hizo barabara lazima zikanseliwe. Barabara zilikanseliwa. Reason mpaka sasa hata wale waliokosa zile kandarasi hawajaelezwa ni kwa nini zimekanseliwa. But baada ya hapo tena waka advertise barabara moja between Malindi Angwena to Bohoni. Hizo kazi ziliweza kupewa watu watatu, contract tatu tofauti, milioni 9, 9 million, 9 million na 4 million. So totally around 23 point something. So baadaye hapo contract ilipotoka tumeweza kwenda mpaka mahali ile barabara inatengezwa. Tumeona kwamba ile kazi iliyofanywa pale kwa hiyo barabara ni kazi ambayo hata haiwezi kufika milioni 3.
Wale ambao kwa wana oppose hii project ya kufanyika hapo wajue hawatafaulu kusimamisha hii barabara. Kama mbunge wa Galole nitahakikisha hii barabara imefanywa vile ambavyo kuwa nimepangwa mpaka mwisho, na itoke hapa tuende mpaka Guano.
These two contractors have already been given possession of site. We have already processed, at the regional level, we have already processed advance payment for these contractors so that they are facilitated to mobilize very fast.
Msimamizi wa KeNHA tawi la Kaskazini Mashariki Bwana Simon amesema kwamba tayari kandarasi ya kutengeneza barabara hii imepeanwa na mwanakandarasi atakuwa hapo wakati wowote ili kuweza kuangalia hali ya barabara hii hata baada ya kuweza ama ndoto kukosa kutimia miaka kadhaa zilizopita. Baadhi ya wananchi au wanaharakati kutoka sehemu hii ya Tana River pia wanasema kwamba wananakili au watanakili kila hatua na kuweza kuangalia ni baadhi tu za changamoto. Wanasema kwamba wataweza kunakili na kuhakikisha kwamba peni au fedha zilizotolewa na serikali imetumika kwa njia ifaayo.
Naam, asante sana Hamza kwa hiyo taarifa. Tunatumai kwamba